Hapa mimi naibu waziri na wenzangu kutoka wizarani kutembelea kiwanda hiki cha Africab Kilimanjaro Cables kuangalia shughuli za uzalishaji wa nyaya za kusambaza na kusafirisha umeme pamoja na vifaa mbalimbali vya umeme, kuangalia uwezo wa kiwanda chenyewe, kuwapongeza kwa kazi nzuri wanayofanya, kuwahimiza wafanye zaidi na kujua mipango yao ya upanuzi. Tunafanya hivyo kwa sababu kama serikali tuko kwenye na tunatarajia kuharakisha miradi ya REA ya usambazaji wa umeme vijijini. Kwa hiyo kutakuwa na mahitaji makubwa sana na ya haraka sana ya nyaya za ugavi wa umeme, usambazaji wa umeme. Na sisi tunafarijika kama serikali kwamba wapo wazalishaji wa ndani ya nchi kwa ajili ya kazi hiyo. Kama unafahamu, kwa Rais hivi karibuni alizindua kiwanda cha kuzalisha nyaya za umeme kama hizi, na tulikuwepo kuwaunga mkono, na tumekuja hapa pia kuwaunga mkono wenzetu hawa namna kubwa zaidi. Na katika kufanya kazi hiyo kutakuwa na mahitaji makubwa sana ya vifaa vya umeme ikiwemo nyaya. Katika maeneo ambayo umeme haujafika kwa wananchi, ili ufike zinatakiwa kilomita 122,000 za nyaya za umeme mdogo. Nyaya za umeme wa kati zinatakiwa kilomita 110,000 hivi. Kwa ukijumlisha zinatakiwa karibu nyaya kilomita 300,000 na kama 40,000 hivi. Kilomita 340,000 za umeme za nyaya kufikisha umeme katika vitongoji vyote 37,000 ambavyo havijapata umeme. Zinatakiwa transformer karibu 38,000 ili kufikisha umeme. Na kwa mahitaji hayo tunatarajia kuwafikia watumiaji zaidi ya milioni 3 katika miaka hii inayokuja. Kwa mtaona ni kazi kubwa, ni kazi ambayo inahitaji vifaa vingi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.